Mpenzi mtazamaji wa DM News, bado tuko kwenye maonyesho haya ya saba ya kimataifa ya sekta ya madini na bado tunazunguka kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wako hapa wakionyesha bidhaa mbalimbali ambazo wamekuja nazo, na hapa tuko kwenye banda la NOVOTECH Enterprises ambao wako hapa na wamekuja na bidhaa mbalimbali zikiwepo bidhaa za umeme, lakini pia pipe mbalimbali, lakini kubwa zaidi atakwenda kuzungumza yeye mwenyewe, atajitambulisha jina lake, yeye ni nani, anatokea wapi na wamekuja na nini kwenye maonyesho haya ya sekta ya madini. Karibu mkuu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Dasa Ludasi, ninatokea kampuni ya NOVOTECH, mimi ni operations manager. Tumekuja hapa kwenye maonyesho ya saba ya madini hapa Geita na ni mara yetu ya tatu kushiriki. Tumekuja na bidhaa mbalimbali. Kampuni yetu ya Kitanzania ambayo inaendeshwa na wazao wenyewe, tunajishughulisha na usambazaji wa vipuli na mitambo kwenye upande wa migodi na lakini pia na sekta zingine, kwa mfano TANESCO, TPDC na maeneo mengine. Lakini zaidi hapa tumekuja kwa ajili ya wachimbaji. Tunafahamu eneo hili ndio kitovu cha wachimbaji, kuna migodi karibu hapa, migodi ya GGM, kuna Bulyanhulu na upande wa kule Mara tuna migodi ile ya North Mara. Tumekuja na product mbalimbali, tuna spare za umeme kwa maana kwamba katika uzalishaji wa madini au uendeshaji wa hivi viwanda wanahitaji kuwa na zile process plant, lakini kwenye process plant kunakuwa na vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia katika uchakataji wa madini. Kwa hiyo tuna spare za umeme, tuna spare za mechanical, kwa maana ya kwamba tunaweza kuwa na vitu kama mota vinavyosaidia uendeshaji wa viwanda. Lakini kizuri zaidi na kikubwa ambacho tumekileta hapa, unaweza kuona tuna hizi pampu ambazo zenyewe zinasaidia kutoa maji kwa wachimbaji. Hii ni kuanzia kwa wachimbaji wadogo mpaka wachimbaji wakubwa, ambapo katika ule uchimbaji wanakutana na maji. Sasa yale maji yanahitaji kuondoka ili waweze kuzalisha kile ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo tuna pampu za range mbalimbali kuanzia kwa wachimbaji wadogo mpaka kwa wachimbaji wakubwa, ambapo wakija hapa tunawachagulia pampu inayofaa kulingana na mazingira yao, wachimbaji wadogo hadi wachimbaji wakubwa. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwenye banda letu hili la NOVOTECH. Tuko hapa kwa siku zote za maonyesho, lakini baada ya hapa tunapatikana Dar es Salaam, tuko Mikocheni B. Mnaweza kupata mawasiliano yetu kama yanavyoonyeshwa kwenye baadhi ya katalogi zetu hapa, mkapata namba zetu mkatupigia, lakini pia mkafika ofisini kwetu mkatazama zaidi na mkajua nini ambacho tunafanya. Kwa ukweli ni kwamba maeneo yote ya engineering tumecover sehemu kubwa sana, kwa maana ya hivi vipuli na mitambo, na tumewasaidia watu wengi kuweza kufanikisha shughuli zao katika uchimbaji na kwenye maeneo mengine ya uzalishaji wa umeme, uzalishaji wa maji na maeneo mengine. Kwa karibuni sana NOVOTECH, na tunawakaribisha hapa kwenye banda letu na pale ofisini kwetu Mikocheni, Dar es Salaam. Asante sana.
Na ubora wa vifaa vyenu ukilinganisha na maeneo mengine, labda ni kitu gani ambacho kinaweza kikamshawishi mteja aweze kufikia kampuni hii na asiende kwenye kampuni zingine? Kama anavyofahamu, liko soko la kiushindani wa kibiashara.
Ni kweli kabisa, kama ulivyosema ndugu mwandishi, vitu vyetu ni bora na kama unavyoona hizi pampu zetu zinatoka nchi ya Switzerland, zinaitwa Sulzer Pump. Ni pampu ambazo zimetengenezwa kwa ubora mkubwa sana. Ukiangalia katika migodi mingi ya huku upande wa kusini, Zambia, Kongo na hata South Africa pia hizi pampu zimekuwa zikitumika sana. Lakini kitu kimoja ambacho pia naweza niwahakikishie wateja wetu au watu wanaotufuatilia sasa ni kwamba sisi huduma zetu sio tu ile ya kusema tumesupply afu tumeishia hapo. Tunahakikisha mteja wetu kile kitu ambacho amekipata kinaenda kweli kumsaidia, na ndio maana tuko tayari kufika site kuweza kuona mazingira yake ili tuweze kumchagulia kama ni pump iliyo sahihi kulingana na mahitaji yake, kama ni kifaa cha umeme kulingana na mahitaji yake. Na ndio maana utaona setup ya kampuni yetu ina watu ambao ni maengineer au ni mafundi ambao hasa wanafanya kazi hizi kila siku. Kwa hiyo kwa swala la ubora ni kuhakikishie tuko sawa na tunaleta vitu ambavyo vinatoka kwenye nchi ambazo zinakubalika, na hata sisi wenyewe tunahakikisha kwamba tunaleta kitu ambacho kinatakiwa. Tunafikisha hizi huduma sehemu mbalimbali, na kama nilivyosema tuko tayari kufika site. Kwa hiyo itaturahisishia na inatusaidia pia sisi kuweza kuwaelewa zaidi wateja wetu. Tumekuwepo kwenye industry kwa muda wa miaka 17, sio kitu kidogo. Ninachokisema ni kwamba ule utayari wetu wa kufika kwa wateja na kuweza kuona mazingira yao na kuweza kufanya kazi nao kwa pamoja bega kwa bega kutatua changamoto zao ndio kumetufikisha hapa leo, na ndio maana tumeendelea kuwepo kwenye soko na tunawakaribisha ili tuendelee kushirikiana nao katika kutatua changamoto walizonazo. Tumekuja hapa kwa lengo la kuwasaidia. Vinginevyo tungebakia huko Dar es Salaam kama tusingekuwa na kitu bora ambacho kingeweza kuwasaidia. Kwa hiyo, kwa mfano kwenye maeneo ya pampu, tumekuwa tunakutana na watu wengi hapa wanapita, wanaelezea changamoto walizonazo wakati wa uchimbaji, wanakutana na yale maji, wanashindwa namna ya kuyatoa. Katika moja ya vitu ambavyo tumejifunza ni namna hawa wenzetu wanavyoyachukulia lile tatizo la maji. Wao wanadhani kwamba kwa kununua pampu tu labda ya bei nafuu au pampu ambayo itakaa kwa muda mfupi, inatoa maji leo, kesho imeshakufa na kuja kununua pampu nyingine. Anashindwa kufikiria kutafuta kitu bora ambacho kitakaa kwa muda mrefu kitakachoweza kumsaidia ili aweze kupata manufaa ya uchimbaji. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja amepita hapa anasema mimi nina ghala kabisa ambalo natunzia pampu, kila mwezi nanunua pampu. Hicho ni kitu ambacho kinaumiza kwa sababu yule mtu amewekeza hela yake anatarajia apate, lakini anaishia kila mwezi ananunua pampu. Sisi tumekuja na hizi pampu kama suluhisho la kudumu la hawa wachimbaji, kwa maana kwamba akichukua pampu yetu sisi tutamsaidia kufanya installation, tutamsaidia kuhakikisha imekaa kwenye mazingira yanayofaa ili kusudi aepukane na kununua pampu kila siku, apate kila anachokihitaji. Akinunua hii pampu ina warranty ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja ikipata tatizo lolote, sisi tuko tayari kwenda kubadilisha au kurekebisha pale pale kwenye eneo lake.